Naitwa Jebra Kambole, ni miongoni mwa mawakili ambao tulikuwa tunamtetea ndugu Zitto Zuberi Kabwe, niko pamoja na Bonifasia Mapunda. Kimsingi kesi leo ilikuwa inakuja kwa ajili ya uamuzi juu ya shauri ambalo lilikuwa linamkabili kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe, na mahakama baada ya kusikiliza hoja zote za pande mbili, ndugu Zitto Zuberi Kabwe amekutwa na hatia ya makosa ya uchochezi kwa makosa yote mawili na kupewa adhabu ambayo anatakiwa asitende kosa la jinai la uchochezi ndani ya mwaka mmoja. Kimsingi uamuzi tumeusikiliza na tumeuona. Sisi kama mawakili tumeona kwamba ni uamuzi ambao mwisho wa siku unatakiwa kukatiwa rufaa. Kwa hiyo sisi tutajadiliana, tutaukatia rufaa, twende Mahakama Kuu, kwa sababu mwisho wa siku tunachoangalia hapo ni kuwa na rekodi ya kukutwa na hatia tayari, hata kama atakuwa amekaa nje kwa kipindi hicho na kutotenda kosa la uchochezi. Kwa mwanasiasa kufanya uchochezi ni swala la kawaida sana, ni ajali za kisiasa zinatokea. Kwa hiyo tutakatia rufaa na yeye kama kiongozi wa chama ataendelea kufanya kazi zake kama kiongozi wa chama, na baada ya mwaka mmoja tutaangalia nini kitafuata, lakini tutachukua hatua hizo za kisheria kwa sababu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara 13 ibara ndogo ya 6A inasema kama hujaridhika na maamuzi yoyote unaweza kukata rufaa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kukata rufaa tuone Mahakama Kuu itasema nini, lakini sisi hatujaridhika na hayo maamuzi.
Na hii ni sana kusema kwamba ni kifungo cha nje.
Ni kifungo cha nje ambacho kina masharti, na masharti hayo ni kutotenda kosa la uchochezi ndani ya mwaka mmoja, na sheria ndio inaelekeza hivyo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ataendelea kufanya kazi zake za kisiasa, uchochezi utatafsiriwa na mahakama. Kwa hiyo hata kama itatokea ametuhumiwa kwa kosa jingine la uchochezi, tutakuja mahakamani, tutasikilizwa, akikutwa na hatia then hichi kifungo ndo anaweza akabadilishiwa kifungo hichi ambacho.